Jemo.
Ndiyo mzee.
Sasa kutokana na mazingira jinsi yalivyo, nimefurahishwa kwanza na utendaji wako wa kazi kule, nimeona jinsi vile ulivyofanya. Na isitoshe vile vile kutokana na mazingira ya hapa, nilikuwa naonelea tu kwamba atafutwe kijana hapa yoyote ambaye wewe unamwamini. Patana naye tu, hamna shida. Tutamlipa hela yake yote kwa sababu unahitaji uje mjini. Kwa sababu katika siku mbili hizi hapa huenda nikawa na ugeni pale nyumbani ukanijia. Pale yupo kijana wa kazi, lakini sio kama hawezi, ila tu utendaji wake wa kazi sijaridhishwa nao. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba wewe uje kuweka mazingira sawa pale. Sio unaelewa vizuri hapo eh?
Ndiyo nakuelewa mzee.
Halafu baadaye utakapomaliza hapo tutaangalia majukumu mengine yatakayoendelea.
Sawa. Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa na siwezi kupinga maneno yako. Lakini baada ya marehemu babangu kufariki, familia iliniteua mimi kuyasimamia mashamba yake. Kwa hiyo ninakuomba nitakapoenda mjini nitakuja, lakini sitokaa sana, itanibidi mimi nirudi kijijini ili kuja kuangalia mashamba.
Sawa, kwa sababu hata mimi mwenyewe vile vile sihitaji wewe kule ukae sana. Umeelewa vizuri hapo kutokana na mazingira kama hayo. Ila tu nitatuma chombo cha usafiri kitakuja kukufuata, utakuja kule, ukishamaliza kule utarudi huku.
Sawa mzee wangu.
Kitakachojiri chote kile tutaambizana.
Ndio.
Mume wangu, unajua mimi nakupenda sana, ndio maana nina wivu sana juu yako.
Rudia tena.
Wewe tu.
Nani tena?
Ingia. Karibu. Asante. Karibu. Asante. Habari yako shemeji?
Salama kwenu?
Kwema.
Karibu.
Asante.
Mke wangu. Naomba niletee furaha ndani ndani.
Nimekumisi sana na ndio maana leo nimekuja hivi hapa. Sijiwezi kabisa na nimeshindwa kabisa kujicontrol.
Tuko nyumbani. Mke wangu, utanikuta chumbani.
Sawa mwanangu. Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu. Naona mambo moto moto. Yaani shoga yangu, wewe na shemeji mnapendana. Yaani cha kwanza lile kisi. Yaani ningelipata mie ningekufa kabisa.
Wewe tena.
Yaani mnapendana hatari jamani. Mungu awajalie. Yaani shoga yangu, hapa nilipo mimi nina shida hii moja. Maana huko mitaani huko nacheza michezo mwenzako, nadaiwa shilingi 30,000. Yaani hapa nimepambana pambana we, nimeipata 20,000. Kwa hiyo ndo nikaamua bora nije hapa kwako uniazime 10,000 tu. Mimi shoga yangu nikifanya biashara mbili tatu huko nitapata, nitakuja nitakurudishia.
Basi sawa, acha niende huko ndani kwanza nikaonane na huyo bwana.
Haya, sawa.
Vipi tena mwanangu forget, mbona kama hivi? Mbona kinyonge afu sijakuzoea hivyo mwanangu, kama umefloat mchongo nini?
Sikia mwanangu, mimi siko sawa kiukweli. Kama unavyojua mwanangu, kiufupi tu ni kwamba shemeji yako mimi ananichanganya.
Hi? Shemeji yangu kafanya hayo nakata dharau.
Nachohisi shemeji yako ananichiti mwanangu. Yaani inaonekana kuna boya, yani from nowhere tu kaja akachukua mwanangu mke wangu bila mimi hata mimi kujua.
Kwa hiyo mwanangu sasa dharau. Mimi mwenzangu mimi ndo maana sifagilie mapenzi. Mimi mchumba nikiishi naye akatazesheni. Dakika mbili mbali chukua begi lako kacheza unapochezaga kwa sifagilii. Ah, kwa nielekeze hapo tunafanyaje shemeji tukamtendue?
Sikia, mimi yule demu nampenda kinoma mwanangu. Sasa fanya kitu kimoja. Popote ukimuona tu, yaani ukimuona shemeji yako ipo na mtu sehemu yoyote ile, wewe niletee tu taarifa.
Ah, oya, sio taarifa tu. We familia yangu, unajua mimi kama naweza kuliua jito kwa sababu ya jelo. Mimi nikuletea taarifa sio kweli. Oya, mimi nampiga visu, nampiga viwembe kwanza wewe boy mwenyewe nikimkuta siwezi kumwacha salama. Lazima nimwage mchuzi, yani mpaka nafika kwako tayari shamdegerisha. Si unajua sema nini, huo mchongo rahisi tu kama unavyojua maisha ya kweli. Unajua mimi nakusikiliza sadaka za mwisho, si familia yangu. Wewe chekechua cheketua hapo nini leo, angalia magana vipi leo kuzingatia mimi nikaishi mbele kwa mbele huko.
Sikia, katika swala la pesa wewe hata usijali. Unajua mimi yule demu kwa jinsi ninavyompenda nipo tayari nitoe kiasi chochote. Sasa ukimpata tu mimi nitakuzingatia, lakini kwa sasa hivi hapa sina chochote. Fanya kitu kimoja, mimi nitakutumia kwenye simu 70,000 kama advance
Hilo limeisha mwanangu. Mimi namba zangu ndo zile zile, si unajua zile. Aya, tuma maokoto mimi nianze kazi. Kama unavyojua, si unajua timu magaidi hatupendeshi hizo kwa heshima. Hilo limeisha kichau wangu, au sio?
kwa ajili ya penzi langu, lakini si unaelewa.
Oa, kwa heshima mwanangu. Magaidi family hiyo imeisha, ikate kona, au sio? Dua kaza mwanangu, si ya mapenzi. Si maisha ndomo ndo wake zetu yani. Dua.
Kuja.
Haya sawa shoga yangu, usiniangushe basi.
Usijali.
Haya.
Nimepata bwana, nashukuru.
Asante Mungu jamani. Ila ndo kakupa shemeji. Mungu wangu jamani, mbarikiwe. Yaani ukishasikia mume sasa ndio huyo hapo mume wako wewe. Alafu shoga yangu, yaani ukisikia sehemu yoyote kuna mchepuko, yaani niite mimi hapa bouncer wako. Yaani cha kwanza huyo mchapuko nitakavyomdunda nitamfiligisa. Hey. Kwanza mtu anaanzaje kwanza huyo bwana wako anaanzaje kuanza kuchapua? Ila shoga yangu wanaume kuna muda hawaaminiki. Ila ukija kusikia nipo, niite. Yaani naenda pale na mzibu huyo mchepuko hatari. Kwa hiyo shoga yangu ni hivyo, lakini jamani nyinyi mnapendana. Hakikisha linda ndoa. Shoga yangu ndoa ngumu, usinione mimi hapa nipo. Ndoa ngumu tena pambania shoga yangu. Hakuna kitu kigumu kama ndoa. Shikilia, tena shikilia haswa. Ukimuona tu mchapuko, narudia tena, tena kwa msisitizo. Upo. Mimi shoga yako nipo.
Sawa, lakini niombee sana. Si unajua tena wanaume wenyewe hawaeleweki ndugu yangu. Hivyo tuombee tu.
Yaani wewe mimi nafunga kuanzia tatu, sunna sijui lini. Zote nafunga kwa ajili ya ndoa yenu. Yaani mimi shoga yangu kuhusiana na kuomba tu naomba sana kwa ajili ya ndoa yenu shoga yangu. Ila huyo mchepuko, kama kuna mchepuko Mungu wangu laana. Yaani mimi mwenyewe naswali kila siku na nasali kwa ajili ya hiyo hiyo laana. Yaani mtu akiingilia tu ama zake ama zangu shoga yangu.
Nia wewe unaongea wewe, yaani unaongea wewe.
Kwanza shoga yangu kwanza hatari. Maana nahisi hiyo laana itakayomkuta itamkuta hapa duniani mpaka juu kwa akhera. Shoga yangu maana mimi nikianza kuongea hata sitomaliza kwa heri.
Haya, karibu sana mwaya.
Kwako sijiwezi, nisikilize, wewe ndiye Uliyeushika moyo wangu Baba. Kila nikikaa na kuwaza nafikiri.
Oa! Bonge la dada. Shemeji yangu mwe. Tulia kwanza hapo. Vipi hapo shemeji yangu wenyewe bonge la dada mwe?
Fresh.
Kama kaa.
Kama kawa.
Sema nini? Ujue wewe mwanangu unafeli. Kutokana na vipi? Mimi kichau wangu kila siku hawezi kupagaa kwa sababu ya utumbo wewe. Unajua nakupa ukamu. Ana data siku hizi mwanangu, mimi nikutana na Herodi hapa nalalamika. Yupo kama taila. Kwa zingatia mwanangu ile pale Mnyamwezi nini kibantambo nini kama unavyomuona ile pale nini ile shebele shebele. Sasa nakushangaa kwa nini unamfanyia hivyo sasa kichau wangu.
Hamna mchongo wote, ila huyo rafiki yako sasa hivi kawa ni mtu wa wanawake, yeye na wanawake kuingia kutoka wanawake. Alafu mimi sio type hizo. Yaani kama anataka kunichanganya mimi na wanawake wake, atanikosa.
Sikiliza wewe nini wewe, vitu vinazungumzika hivyo. Sheria ni moja tu. Mtoto wa kike akichelewa kurudi nyumbani havizungumziki. Ila mchizi bote akichelewa kurudi havinaisha. Kama kuna kitu wa ukwaza nini le au kama bwana muyamalize na kupojao bwana mwanangu le kuhangaika kama vile jao bwana. Ah.
Subiri nikwambie kitu. Wewe huwezi ukanipangia mimi moyo wangu nataka kumpenda nani. Alafu kuhusu moyo wangu naamua mwenyewe. Naweza nikamove on nikatoka kwake nikaenda kwa mwingine.
We nini wewe? Sasa sikiliza. Wewe kama mpata mchizi bote mwingine wewe nipange tu mimi mwanangu nikamaliza naye kama chizi na mpanga ukweli ukweli na ambaye sikiliza bwana wewe demu mwenyewe sasa hivi ana bashaki mwingine. Mimi namfungukia, mimi ananipingi yule mimi kichau wangu. Wewe niambie kama mpata mwingine nijenge tu.
Huyo mwingine sina, ni kwa nini nitakwambia?
Sasa kama mwingine una kwa nini chau wangu unafanya kama vile na yeye nani na dada? Ah, huko ulikuelekea wapi?
Makubwa. Sio kazi yako kujua. Wewe fata yako nifuate yangu. In short hakuhusu.
Mbona kama unatolea pateni wewe mwanamke?
Nimekwambia sio kazi yako kujua. Kwani wewe kabila gani? Mbona uelewi?
Eh? Unatolea pateni wewe mtoto wa kike. Shemeji wangu anatolea pateni. Takumaliza wewe. Takufagia mambala yako hayo.
Bwana yapo kwenyewe naona kama unanichanganya.
Sema kweli mwanangu lazima apagawe kwa lile. Nya nya. Dada dada kweli.
Jemo.
Oya.
Ah, acha kulala wewe. Mbona unalala sana mwanetu? Ah, vipi?
Ah, ndugu. Kama kawa.
Fresh inakuwaje?
Fresh, tumesha vipi?
Ah, Mungu mwema kama kawaida.
Kama kawaida. Niambie.
Ah, nafika nyumbani pale mama mtu ananiambia, "Bwana kuna mgeni wako hapa amekuja mshikaji wako."
Ndio.
Nikaona bila kulaza damu nije hapa nikusikilize. Niambie.
Ya, ni kweli bwana, nimekuja pale sijakukuta, nikasema bwana, akija mtampa taarifa atakuja nyumbani pale.
Ni kweli kabisa.
Sasa iko hivi. Si unamjua yule mzee ambaye nasimamia shamba lake pale juu?
Ah.
Sasa yule mzee bwana ameniomba niende mjini kwake. Kuna mambo kidogo nikaeke sawa. Umeelewa?
Shavu hayo.
Si unajua tena.
Kama anavyokuona. Ehe.
Sasa iko hivi. Ameniomba nitafute mtu. Si unajua ile bondeni pale ile shamba sijalimalizia. Kwa hiyo amehitaji nitafute mtu wa kuweza kuifanya ile kazi. Sasa nikachikicha akili, nani anaweza kuifanya ile kazi?
Ah.
Nikajua hapa mzungu anaweza kumaliza kila kitu.
Da. Bwana mwanangu utakuwa umeniokoa mimi mwenyewe niko juu ya mawe.
Ah?
Yaani umecheza kama Pele. Yaani miongoni mwa shavu ambalo uniga shavu hilo kaka shavu. Unanijua. Sasa yule mzee mimi atanipa shida.
Sasa usiongee na mzee, inabidi uongee na mimi. Mimi ndo bosi wako sasa. Yeah.
Kwa hiyo ndio bosi wako.
Mimi ndo bosi wako.
Sawa. Sio swala kwa vile wewe mwanangu kwa vile kiwanawana nige 10 hizi 4.
Hapo tu. Unapenda sana hela ujue mwanangu. Mimi nimekupa mchongo.
Alafu unaanza kunipiga hela kubwa hiyo. Hebu taja hela nyingine bwana. Hiyo hela nyingi sana.
Sasa mwanangu 14 ukaona nyingi, wewe mwenyewe kazi yake unajua. Ile ni bonde, kulikatua sio kitu kidogo mpaka likae sawa. 14 kaka nyingi pale.
Hiyo kazi naijua, ndio maana nakwambia hiyo pesa ni nyingi sana. Fanya hivi, chukua 25.
Ah, 25 mimi siwezi kufanya hiyo kazi. Kweli nina dhiki na njaa, lakini sio kwa 25,000. 25,000 kaka, kazi kubwa ile. Hata kama unakuwa wewe utafanya, wewe bwana, njaa zangu sasa isiwe sababu ya kwanza na mimi kunitumikisha hapo hapo. Hata kama nina njaa lakini sio kwa 25.
Ah, unazingua sana. Basi fanya hivi, mimi nakupa 30, kafanye kazi.
Tayari nayo shakatakata makato yako shaika cha juu kama unavyokujua, alafu
Hivyo hivyo bwana.
baridi wewe wangu, roho ya Mungu, damu ya serikali. Ongeza 5 kwa 35 tukafanye kazi.
Ah, wewe mwanangu wewe. Wewe unapenda hela hivyo. Basi sawa, mimi nimekuelewa. Nitakupa 35.
Sasa unyama.
Okay, poa. Sasa mimi naanza safari kesho. Hiyo kazi nataka uifanye vizuri. Unamjua mzee wangu asije akaanza kunipa mimi lawama sasa.
Wewe una mashaka na mimi? Wewe mwenyewe kwenye kazi unanijua. Hilo niachie mimi, limeisha.
Tutaonana basi.
Hamna noma.
Ah. Ila anapenda hela sana.
Marashi, marashi, marashi ya karafuu kama marashi, marashi, marashi.